Ya, oya, mambo vipi? Habari zenu mabibi na mabwana, watoto kwa wakubwa. Leo nataka niwafundishe kitu kidogo sana, tofauti ya umri ama tofauti ya majukumu ama tofauti ya thamani ya mwanamke na mwanaume tangu kipindi wanazaliwa mpaka kipindi wanaenda kaburini. Sasa hapa tunaandika, tunaweka mstari kutenganisha kwamba huku kuna me, namaanisha hapa mwanamume, hapa kuna ke, namaanisha hapa mwanamke. Sasa picha linaanza, wote wamezaliwa, wana mwaka tuseme moja. Wote mna mwaka moja, moja na moja. Mkiwa mna mwaka mmoja mmoja kila mtu, thamani yenu ni sawa. Umeona? Sasa mnavyozidi kukua, thamani ya mwanamke inazidi kuwa, yani inakuwa karibu zaidi. Kwa mfano, mwanamke akifikisha miaka 18 anaenda 19, kanakuwa ni kabinti kazuri, kabinti kabichi, kabinti kanatamanika, umeona? Lakini mwanaume una miaka 18, kapuku, huna hela, wewe ni kajamba nani, hakuna anayekutaka, umeona? Sasa thamani yako wewe mwanaume katika hii miaka 18, 19 kuelekea 20 haipo. Yani wewe ni kwamba, yani wewe ni kwamba hauna thamani yoyote, umeona? Sasa picha linabadilika pole pole. Wewe mwanamke akishafikisha miaka 28 anaelekea 30, huyu mwanamke ameshakuwa mtumba. Okay. Samani, inawezekana ikawa lugha ambayo hujapenda kuisikia, lakini ndio ukweli. Ameshakuwa mtumba. Kama ni kutumika, ametumika sana. Kama ni vitu vingi vingi, yani vya ajabu ajabu, anavijua sana. Kwa hiyo hapa miaka 30 kwa mwanamke huyu ni mzee sana. Ni mzee. Yani ukilinganisha kijana wa miaka 10, kijana labda wa kiume mwenye miaka 20 na mwanamke mwenye miaka 30, huyu ni bibi kikongwe. Umeona? Sasa mwanaume sasa, wewe mwanaume ukifikisha miaka 30 ambayo ni sawa sawa na ya huyu hapa, wewe kama ni mchapakazi unatafuta hela, thamani yako inakuwa kubwa, unaanza kutakwa, yani watu wanakutaka kwamba jamani, huyu mkaka kijana wa watu. Lakini binti wa miaka 30 hawasemi eti kijana wa watu. Kuna tubinti tudogo tudogo hapa, tubinti tuna miaka 22, kabinti kana miaka 20 ndo kana bale bale, kabinti kabichi. Lakini mkaka mwenye miaka 30, umetafuta hela ndo unaanza kujipata, unaongezeka thamani. Kumbe kwa namna nyingine tuchore michoro miwili. Thamani ya mwanaume inaanzaga chini, inapanda juu na inaishaga juu milele. Kwa nini? Mwanamume mwenye miaka 40 anaweza akaoa, tena akaoa kabinti kadogo ya miaka 18. Lakini thamani ya mwanamke ipo hivi, yani dunia bwana. Nichore kwa hapa mtaiona tu. Mwanamke thamani yake inaanzaga chini kama kawaida, inapanda kwa kasi, alafu inaporomoka vibaya mpaka kufikia zero. Ndio maana chance au nafasi au probability ama uwezekano wa mwanamke mwenye miaka 30 kuolewa, hey. Mwenye miaka 40, 60, 50 kuolewa, tuombe Mungu Mwamposa ahusike, mafuta ya upako yawe mengi, umeona, kufika miaka 30. Lakini mwanamume mwenye miaka 30, hata 40, hata 50, hata 60, kwani hamjaona kazee kana miaka 60 kanaoa? Umeona? Thamani yake inakuwa kubwa na inapanda juu milele mpaka anapokufa. Kwa hiyo wewe kijana mwenye miaka 30, au tuseme hujafika 30, huko nyuma nyuma huko, aisee, tafuta hela, thamani yako hiyo kubwa. Jiongeze, yani make sure hela unayo, thamani yako itakuwa kubwa tu. Ukiona hawakufuatifuati, acha, tafuta hela, wanakujaga wenyewe. Alafu sasa muda wewe unakuwa na hela, unachagua kwamba mimi sikutaki wewe, nataka, unachagua unachokitaka. Umeona? Ni hatari sana kwa mwanamke mwenye miaka 30, huyu ni bibi. Alafu akawa hajaolewa, maskini ya Mungu, ni bibi. Ukifikisha 35 wewe ni kikongwe. Kwa hiyo mwanaume mwenye miaka 35 ni kijana sana. Lakini mwanamke mwenye miaka 30 ni bibi kikongwe. Inawezekana maneno uyapende kuyasikia, lakini sasa ndio ukweli. Tutafanyaje sasa? Bwana, inaitwa Mwalimu Nyalusi. Usisahau kunifuatilia, nitakufundisha vitu vingine vizuri vizuri. Nitakufundisha kwenye video ijayo ufanyeje sasa mwanaume mwenye miaka 35 na wewe huna hela, na mwanamke una miaka 30 na hujaolewa, ufanyeje sasa? Usiwaze, maisha ni rahisi. Usisahau kusubscribe. Bye bye. Kama unanitazama kupitia Facebook, ni follow.